Asubuhi hii kuna ratiba ya uteuzi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi za ubunge, wakilishi, udiwani wa kata, wadi, viti maalum, mchakato wa ndani kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Mwisho akasema kazi na utu, tunasonga mbele. Ni taarifa iliyotolewa asubuhi hii na Chama cha Mapinduzi, na kabla ya hapo kuna hiki hapa ambacho pia wamekitoa kinaitwa sifa na miiko ya kiongozi. Sifa za kiongozi pamoja na kutimiza masharti ya wanachama kama ilivyoelezwa katika katiba. Kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo: Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Pili, awe ni mtu anayependa kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi wote kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Lakini pia ya tatu wanasema awe na sifa nyingine kama zilivyowekwa katika kanuni zinazohusika. Miko ya kiongozi ni mwiko kwa kiongozi kutumia madaraka aliyopewa ama kwa ajili ya manufaa yake binafsi au kwa upendeleo au kwa namna yoyote ambayo ni kinyume cha lengo lililokusudiwa na madaraka hayo. Pili, kupokea mapato ya kificho, kutoa au kupokea rushwa, kushiriki katika mambo yote ya magendo au mambo mengine yaliyo kinyume cha lengo lililokusudiwa madaraka hayo. Miko mingine ya viongozi itakuwa kama ilivyotolewa katika kanuni zinazohusika. Hizo ni miongoni mwa miko pamoja na tunasema miko na pamoja na sifa za kiongozi ambaye anapaswa kuchaguliwa. Lakini baada ya hapo kuna hili hapo ambao unaliona tukio, tarehe, shughuli pamoja na maelezo, ambapo hapa wameanza nyuma kabisa yale ambayo yamekwisha fanyika kuanzia tarehe 12 mwezi wa saba, ambao ni kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa kuwajadili wagombea ubunge na ujumbe baraza la wawakilishi na makundi maalum na kutoa mapendekezo yao kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa, kwa taifa, kwa Tanzania bara na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa Zanzibar. Lakini tarehe 12 mwezi wa saba kulikuwa na kikao cha sekretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM taifa kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum. Lakini pia tarehe nyingine ni hapa tarehe 13 ambapo kulikuwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Zanzibar pia walikuwa wanajadili wanachama wao. Lakini kama ambavyo unaona tarehe 20 kulikuwa na mkutano mkuu maalum ya UWT wilaya kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa udiwani na viti maalum. Na tarehe 27 mwezi huu kutakuwa na kikao cha kamati ya usalama na maadili, na tarehe 28 kitakuwa na kikao cha kamati kuu ambacho kikao hicho kitakuwa kwa ajili ya kuchuja na kuleta majina ya wale wanaogombea ubunge pamoja na watu wale ambao wanakuja pale ili ziweze kupigiwa kura za maoni. Lakini tarehe 30 kutakuwepo na mkutano mkuu maalum ya mkoa ya UWT kupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge wa viti maalum Tanzania bara na wagombea ubunge viti maalum Zanzibar. Hiyo ni miongoni mwa ratiba. Lakini tarehe 6 ya mwezi wa nane pia kuna ratiba nyingine hapa, kunasema vikao vya kamati ya utekelezaji UWT watakuwa wanaendelea. Lakini pia tarehe ya kura tumeipita hapo nyuma, itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa nane ndipo ambapo kura za maoni zitapigwa. Lakini baada ya hapo, hivi ni vikao ambavyo vitafuata kama ambavyo unaona tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 10, 11 bado watakuwa wanaendelea na ratiba ya kuweza kufanya mchujo au kuweza kutoa mapendekezo ya kipi kinapaswa kufanyika, nani anapaswa awekwe hapo, na hii ni kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa. Kwa mfano hapo tarehe 11 kutakuwa na vikao vya kamati za siasa za mkoa kuwajadili wagombea ubunge, ujumbe baraza la wawakilishi pamoja na kutoa mapendekezo yale kwa kamati ya taifa. Lakini wameenda mpaka hapo tarehe 22 mwezi wa nane ndipo ambapo kikao cha halmashauri kuu ya CCM taifa kufanyika na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama wanaogombea nafasi za ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo Na viti maalum. Hapo ndipo siku ambayo kitajulikana. Baada ya mtu kuchaguliwa pia ataenda tena kupigiwa kujadiliwa. Yaani licha ya kwamba umepita kwenye kura za maoni, lakini bado kutakuwa na nafasi ya wewe kujadiliwa, kuona kwamba we unaweza kufanya kile ambacho pengine CCM wanakusudia. Je, wewe unaweza ukaenda ukauzika katika uchaguzi mkuu? Sasa nimeenda kwenye comments hapa, watu wamemwaga comments kweli kweli, kila mtu ameandika alichokiona. Nilienda kwenye comment kuangalia watu wameandika nini baada ya taarifa hii ya CCM. Wengine wanasema Oktoba tunatiki, wapo wanao challenge na kuona Oktoba hiyo kwao haipendezi, lakini wengi wakiandika Oktoba tunatiki, lakini wote wameandika hicho ambacho unakisoma muda huu. Mimi sitokusomea kwa sasa, utakuwa unasoma kile ambacho kimeandikwa, kwa sababu hizi ni comments ambazo zimetolewa. Ikumbukwe yapo maoni mengi mtandaoni yanayohusu uchaguzi unaofanyika ndani ya CCM, wengine wakisema kwamba yawezekana uchaguzi huo usifanyike, wapo wanaosema uchaguzi huo utafanyika, lakini watu wengine hata hapa kwenye comments nao wanauliza kwani mbona vipi rais mmempata? Hizo ni miongoni mwa comments ambazo unaziona hapo. Wengine pia wanasema msiruhusu kamati za siasa za wilaya mkoa kuchuja majina, kwani wanapitisha watu kwa rushwa na sio kuangalia uwezo wa mtu. Kuna yale ambayo yanazungumzwa, lakini mwisho wanahitaji Oktoba tunatiki. Oktoba kweli tunatiki. Watu kila mtu ana maoni yake, kwa sababu hapa ni mitandao ya kijamii, watu wana uhuru wao na kila mmoja anajua kile anachokifanya. Je, kina manufaa kiasi gani kwake au anafanya fanyaje? Sasa hayo sisi tunayaweka pembeni, tunaendelea kuangalia, je, wao wameandika nini, wao wanataka nini. Wengine tuko tayari kwa uchaguzi 2025. Yes, hayo ndio mambo ambayo yako hapa. Hii ni Kowak TV na kama ambavyo ilivyo ada kila siku tunaendelea kukuletea mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza. Leo nilipita na hiyo ya CCM kutoa ratiba mpya ya uchaguzi au vikao vya uteuzi vinavyoendelea katika chama hicho. Hii ni Kowak TV, endelea kutufuatilia.